Bwana, inakuwaje mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribishe tena kuendelea kuzipitia habari za kijamii, burudani pamoja na michezo kwa siku ya leo zinazoendelea kutokea hapa Manyuz TV na kukufikia wewe uko uliko na kuendelea kuhabarika kila wakati. E bwana, kwa siku ya leo tuna habari ya masikitiko. Hii ni habari ya burudani ikitokea katika nchi ya Afrika ya Kusini, katika bara letu hili la Afrika. Msanii wa rap kutokea katika nchi hiyo maarufu kwa jina la AKA, jina lake halisi ni Kiernan Forbes, ametandikwa risasi siku ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu 2023 na kupelekea kifo chake. Taarifa zinasema kwamba msanii huyu AKA alikuwa katika jiji la Durban City katika nchi hiyo ya Afrika ya Kusini, akiwa nje ya mgahawa wa Wish Restaurant. Zilitokea gari mbili zisizofahamika katika barabara ya Florida katika mji huu wa Durban, zikiwa na watu ambao waliweza kutandika risasi. Kati ya risasi hizo zilizotoka katika silaha ambazo walizibeba watu hao, risasi 8 ziliweza kumpata msanii huyo AKA na kufariki dunia. Polisi katika nchi hiyo ya South Africa katika jiji la Durban City wamethibitisha kutokea kwa kifo cha msanii huyo Kiernan Forbes maarufu kama AKA na bado wanaendelea na uchunguzi wa kina. Tukio hilo limetokea kabla ya majira ya saa 4 usiku, na katika tukio hilo pia wameripotiwa watu kadhaa tofauti na msanii huyu AKA kujeruhiwa pia. E bwana, msanii huyu AKA aliwahi kuimba na msanii Diamond Platnumz kutokea nchi ya Tanzania. Ngoma hiyo inayotambulika kama Make Me Sing AKA X Diamond Platnumz. Msanii Kiernan Forbes maarufu kama AKA alizaliwa mnamo tarehe 28 Januari mwaka 1988 na amefariki dunia usiku wa kuamkia leo tarehe 10 mwezi Februari mwaka 2023 na amefariki akiwa na miaka 35. E bwana, tumtakie tu apumzike mahali pema peponi msanii huyu AKA. Tukutane tena hapa kuendelea kupata dondoo nyingi za kiburudani kama hizi zinazoendelea kukufikia huko uliko zikitokea Manyuz TV. Nikuage tu kwa sasa, endelea kuenjoy. Ciao.